Eti wanaita ni super alliance, wanatumia kizungu kubwa kuliko hata kura ambayo watapata. Alafu ile kitu walikuwa wanataka kukuja nayo eti wanataka kugawa sisi, eti Ruto abaki na Wanandi, eti Raila abaki na Wajaluo. My friend, eti unachukua Joho, unachukua Mburia, unachukua Amason Kingi, unasahau sahii Ruto ako na Aisha Juma, ako na Hassan Sarai, ako na watu ambayo sahii na aungane Raila Odinga. Hiyo Mombasa yote itakuwa imeenda. Then kwa hii alliance ambayo tunaongelea saa hii, ujue Mudavadi kwa hiyo Super Alliance Waluya wanangoja kuwe president. Ni ukweli ama ni uongo? Wanasahau ya kwamba President Uhuru Kenyatta anasahau na hiyo deep state na system, Wakamba wanangoja president. Ni uongo ama ni kweli? Wanasahau kwa hiyo Super Alliance ya kwamba Wetangula Bukusu wanangoja president. Ni kweli ama ni uongo? Bado deep state na system wanasahau eti Turuga hiyo deep state wanaona ya kwamba eti watu wengine watatu wanne wamekaa kwa ofisi na suti wako wamesettle kwa Gideon Moi, eti Gideon Moi akuja tangazwe, eti wakina Mudavadi wa support. Mudavadi, Wetangula, Kalonzo wanaweza kubali kama Wetangula na Kalonzo, na nakuambia ukweli ya kwamba wakiweka Gideon Moi ama waweke Kalonzo Musyoka, hii kabila yote wakakaa hapo warudi kwa Raila na nani? Warudi kwa Raila Odinga na Ruto. So my friend, mimi sijasoma sana, lakini naona vile mambo inaenda. Sisi tuko safe. Sisi ni group ya Raila na group ya Ruto, tuko safe mbaya. Tunangoja system watangaze, wafanye nini, wapange. Sisi tupange tu polepole na Mwenyezi Mungu alitufungia mpaka kwa kanisa. Sisi tuko tunaenda kanisa kuombea Raila na Ruto. Lakini Uhuru aliona ya kwamba wacha nifungie mpaka hao watu wasiende kanisa, kwa sababu mahali imefika Mungu anasikiza maombi yao. Mimi nasema hivi ya kwamba watu waangalie hii kitu. Unajua Kenya watu wameshindaga tu wakisema eti president ambaye ako kwa kiti eti hawezi tolewa, hawezi fanya nini. Sisi tunajua Uhuru Kenyatta hataki kutoka kwa uongozi sasa. President Uhuru Kenyatta anataka ku-extend term yake. Unaona? President anataka ku-extend term yake ili aseme atufungie, afunge, aweke watu na kufunga mdomo hivi na mjakula, tena afungue kidogo, tena akiona tension inakuja ya siasa tena afunge. Juu constitution inamkubali kama iko disaster, kama ugonjwa, anaweza sema Kenya iwezi enda kwa nini? Kwa uchaguzi. Sasa aongeze tena term ya miaka ngapi? Miaka 3. My friend, deep state na system. Tunangoja nyinyi. That's why mimi naomba kama mfuasi wa Raila, Raila Odinga ashughulike, apone vizuri, Ruto akae kwake, atulie na wife yake, wa relax. Tuangalie tu kadi zetu tuweke tu hapa. Kama Uhuru anajifanya tu tunataka kuongeza term, tuende nje maandamano. Maandamano yaanze tu immediately. Hata hiyo siku ndo tutamobalize wabunge wetu, wabunge wa Ruto na Raila wakiungana, Uhuru ataenda nyumbani ama ataenda? Ataenda ama ataenda?
Impeachment immediately.
So sisi tuko na kadi mingi. Sisi tuko na kadi mingi ya Uhuru. Sasa ni Uhuru Kenyatta na president ambao tunampenda asitumie eti watu wengine.
Impeachment immediately. Twende
Nilishangaa mpaka juzi anaweka kwa gazeti eti Nancy Gitau eti ndio wanapangia watu Kenya hii.
hadi Ngilu.
Ha?
Hadi Charity Ngilu.
Wacha Ngilu eti Nancy Gitau.
Jana.
Jana si ilikuwa gazeti ya jana ama? Eti Nancy Gitau. Unajua hiyo gazeti na sikuangalia sana. Nancy Gitau hawezi kuwa strong kuliko Sally Kosgei.
Eh, ukweli hawezi.
Ni uongo ama ni kweli? Anaweza kuwa strong kuliko Sally Kosgei.
Pali alikuwa na power.
Na Sally Kosgei alilia Moi akienda machozi pale Uhuru Park. Ni kweli ama ni uongo? So hii group ya mtu anasema eti Nancy Gitau sijui nani eti ndio wanatufikisia nani anakuwa president. My friend, maungano ambayo itakuwa Kenya hii hakuna mambo ya Kikuyu, hakuna.